Ya asubuhi tumekuwa tukiendelea na mwendelezo wa masomo yetu ya asubuhi yanayohusu matunda matano ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeyaona matunda kadhaa. Tuliona mwanzo kabisa katika matunda haya ya Mkristo, tukaona tunda la kwanza, tunda la nuru, tukajifunza hapo. Pia tukaenda tunda la pili ambalo ni tunda la midomo, nalo mwalimu aliyesimama alilifundisha, na tukaenda tunda la tatu, tunda la haki, na Bwana yako mambo aliyefanya kwa ajili ya hilo, na tulijifunza hapo. Na leo tunaendelea na tunda la nne ambalo ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tunda la Roho lina vichane tisa, na ndani ya vichane tisa hivyo tumejifunza baadhi ya vichane, na leo tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kichane cha kwanza upendo, cha pili furaha, cha tatu amani, cha nne uvumilivu, cha tano utu wema, cha sita fadhili, cha saba uaminifu, ambacho wiki jana mwalimu aliyesimama alifundisha juu ya uaminifu, na leo tunaendelea na kichane kinachofuata kinachohusu upole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo leo tutajifunza kichane hicho kinachohusu upole. Tutayaona mambo kadhaa yahusuyo upole. Tutajifunza pia upole ni nini, na tutaendelea kwa utukufu wa Mungu, na Mungu atatusaidia katika hayo. Bwana asifiwe. Hivyo upole tunaona ni sehemu ya ile tunda la Roho Mtakatifu, ni moja ya kichane cha tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Upole ni nini? Tunajifunza asubuhi ya leo, upole ni nini? Mimi nimeandaa ufafanuzi kidogo kwa habari ya neno upole. Bwana asifiwe. Na ufafanuzi huu unasema hivi: upole ni moyo wenye ukimya ambao uko huru, na ukimya huo wa roho hujizoesha ndani na kufanya maamuzi ambayo huonekana kwa nje kama utu wema au ukimya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile hali ya ndani ambayo iko ndani ya mtu lakini iko huru. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hali ina uwezo wa kufanya maamuzi, inachakata ndani na kuweza kufanya maamuzi ya kuwa kimya au kufanya utu wema. Bwana tusaidie. Haleluya. Hiyo ndiyo hali ya upole, maana ni lile jambo ambalo linaweza likakusababisha kutenda matendo yenye kusaidia, yenye huruma mbele ya mtu, lakini yanazaliwa ndani, yanajidhihirisha nje. Bwana Yesu asifiwe. Na hili tunajifunza kwenye kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 2 na wa 3, tunaweza tukasoma hapo tukapata hapo mambo kadhaa tukajifunza Mambo kadhaa kupitia mtumishi wa Mungu Musa, kwa sababu Biblia imemwonyesha ya kwamba Musa alikuwa ni miongoni mwa watu wapole, Biblia inatuambia, kuliko wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hapo ndio mstari ambao tutajifunza asubuhi ya leo kwa habari ya somo hili linalohusu upole. Naomba aliyepata anisomee
mistari hiyo miwili.
Haleluya. Anisomee hiyo mistari miwili, tuanzie hapo na tujifunze kwa utukufu wa Mungu kwa habari ya neno upole. Hesabu sura ya 12 ule mstari wa 2 na wa 3.
Mstari wa 2 hadi wa 3. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa? Amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuonyesha ya kwamba Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote. Na tunauangalia huu upole wa Musa ni wa namna gani kupitia mistari kadhaa hapa. Bwana asifiwe. Najua wote ni wasomaji wa Biblia, na kwa namna moja au nyingine yawezekana mlishaupitia mstari huu unaomhusu Musa na nini kilikuwa kinasemwa hapa. Kinachosemwa hapa kinahusiana na Musa ambaye alikuwa analiongoza taifa la Israeli kuwatoa katika nchi ya Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwakusudia. Lakini wakati huo Musa huyu ambaye Mungu alimkusudia mambo makuu na ayatende kwa wakati wake ambao Mungu alikusudia, wako watu wawili hapa wametajwa hapa mwanzo, ukianzia kwenye mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Musa ambaye ni kiongozi, hawa watu ambao wanaambatana naye waliona mke aliyemwoa na wakawa na mambo ya chini chini ya kumnenea vibaya. Bwana atusaidie kutokuwasema watumishi wa Mungu, maana ziko adhabu ambazo Mungu mwenyewe anaweza kuhusika kuzitenda, hata mhusika asihusike. Bwana atusaidie. Sasa hao walipojiinua na kuyanena yale waliyoyanena juu ya Musa na kuona ni kwa nini Mungu aseme naye, au kujiuliza maswali, hivi kweli Mungu anaweza akasema na huyu? Bwana atusaidie. Wewe na mimi tunaweza tukafikia hiyo hatua. Mungu atusaidie na atuondoe hapo, tusifikie hatua ya kusema hivi kweli Mungu anaweza kusema na huyu mtumishi? Bwana atusaidie. Hawa watu waliyanena hayo, na baada ya kuyanena hayo, Mungu alifanya jambo juu yao. Kuna adhabu Mungu aliitoa kwao. Ukiendelea na haya maandiko yanaonyesha Mungu alifanya nini kwao. Miriam alipigwa ukoma, shida ikatokea. Lakini baada ya ile shida kutokea, Musa anaonyesha ile hali ya upole juu ya tatizo lililotokea. Imagine tu kwamba wewe kuna mtu amekunenea mabaya, lakini katika kukunenea mabaya akapata tatizo. Lakini alipopata tatizo ukapata habari, wewe ufanyike kuwa msaada kwake.
Bwana asifiwe. Hakika Musa alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mtu mpole, ni mtu ambaye tunaweza tukajifunza kwake kwa habari ya neno hili upole. Bwana asifiwe. Maana alionyesha hichi kichane cha upole kwenye jambo lile lililotokea, pamoja na kwamba yeye ndio aliyenenwa vibaya na Mungu akaiachia adhabu, wala hakumuuliza Musa kwamba niwape adhabu. Alipoona yeye aliiachia adhabu, lakini alipoiachia ile adhabu, Musa anasimama amsihi Mungu kwa ajili ya uponyaji. Bwana asifiwe. Hii ni hali ambayo inatokea sana kwa watu ambao wana upole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hili tuliona kwa Musa kwamba Musa aliyefanya hayo. Ninaomba uendelee kusoma, kuendelea ule mstari wa 4 hadi mstari wa 8 ambako pana majibu ya hichi Musa alichokifanya kwa ajili ya hawa ambao walinena vibaya juu yake na wakapata adhabu, na Musa akaomba, Musa akamsihi Mungu, Musa akamsihi Mungu kwa ajili ya uponyaji wa hao watu.
Hesabu 12 tunaendelea mstari wa 4. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa?
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mambo kadhaa hapa yanayohusu hichi ambacho kilitokea na Musa alifanya nini, na Bwana alipomwita Musa pamoja na hao watu ni nini alifanya na aliwaasa nini. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunajifunza mambo mawili, nilitamani tuyaone hapo, ndio maana nimestaka tusome mpaka mstari wa 8, tujifunze hapo mambo mawili makubwa ya mtu ambaye ana kichane hichi cha upole, mambo ambayo yanaweza kutendeka kwake. Tumeona hapo jambo la kwanza, Mungu unena na mtu wa jinsi hiyo mdomo kwa mdomo. Bwana Yesu atusaidie, akusaidie wewe, anisaidie mimi, tuwe na kichane hichi cha upole, upole utokao ndani, ambao unaweza ukachakata na ukafanya maamuzi ya kuweza kutenda utu wema au kukaa kimya, kutokuweza kusababisha athari ila kusaidia athari isitokee. Hayo mambo yanatokea kwa mtu mwenye upole ambaye ana uwezo wa kumrekebisha mtu hata mwenye hasira na akamshusha mpaka akakaa sawa. Huyo mtu ni mtu mwenye nini? Mwenye upole. Bwana asifiwe. Hapo tumeona kwamba Bwana unena na huyo mtu mdomo kwa mdomo. Ni mtu mpole aliyenyenyekea kwa Mungu, aliyenyamaza na kumsikiliza Mungu anasema nini, aliyenyamaza hata sehemu yenye hatari akasema mimi nitatulia, akauzuia au akazuia maamuzi Ambayo mtu yeyote anaweza akayatenda panapotokea shida au panapotokea jambo lolote. Kila mtu ana namna yake ya kufasiri mambo na kutenda. Sasa huyu mtu mpole anao uwezo wa kunyamaza na akanyenyekea na akaweza kutoa msaada usioleta athari. Bwana Yesu atusaidie. Huyo mtu Mungu anasema naye mdomo kwa mdomo. Bwana atusaidie. Lakini jambo la pili anasema atakuambia mambo kwa wazi. Bwana asifiwe. Huyu mtu mwenye kichane hichi cha upole, Mungu anazo sababu za kutokumficha, kutokumwambia mambo kwa mafumbo. Hata kama ni ndoto, huyu mtu anao uwezo wa kuota ndoto inayomwambia kesho kuna jambo hili na hili. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu mwenye kichane cha upole. Bwana akusaidie wewe na mimi, kichane hicho kiwe katikati yetu, kiwe ndani ya mioyo yetu, wewe baba na wewe mama, kwa ajili ya kukusaidia zaidi kuweza kuenenda katika maisha yafaayo mbele za Mungu na mbele ya wanadamu pia. Bwana asifiwe. Naomba pia unisomee ile Zaburi ya 147 ule mstari wa 6, tuone jambo hapo linalohusiana na upole.
Zaburi ya 147.
46, 47, sawa, mstari wa 6.
Zaburi ya 147 mstari wa 6. Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huu mstari mmoja kuna kitu unatufundisha kwa habari ya upole. Bwana asifiwe. Sema Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye kiburi. Tumeona kwenye mistari inayohusu Musa na huyu Miriam na Aroni walivyonena na Bwana akaachilia balaa kwao. Lakini hapo hapo Musa hakupata madhara kwa kusemwa. Bwana asifiwe. Nikuase tu mtu wa Mungu ya kwamba wewe nyenyekea tu mbele za Mungu, kuwa na kichane hichi cha upole. Bwana ana namna atakutegemeza. Kuna namna Bwana atakuvusha kwenye majaribu. Kuna namna Bwana atakutetea, wala sio wewe utajitetea, kwa sababu una ile kichane cha upole ndani yako. Umeweza kujinyenyekeza mbele za Mungu na kuyatenda yale yaliyo makusudi yake. Kuna namna Bwana atakutegemeza. Lakini bei yake anasema wenye kiburi anawafanyaje? Huwaangusha chini wenye jeuri. Jeuri ni ile hali ya kujiinua. Jeuri ni ile hali ya kujiona wewe ni wewe. Lakini ukiwa na upole, kuna baadhi ya mambo hata panapaswa kusema, lakini huwezi kusema kwa sababu uko huru. Nimetangulia kusema pale mwanzo ya kwamba huyu mtu mpole ni ule moyo wa nini? Ni ule moyo wenye ukimya ndani, lakini una uhuru wa kufanya jambo, lakini huyu moyo unachakata ndani na ukatoa nje majibu yenye kutenda utu wema au kukaa kimya. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukiwa na ule moyo wa upole, Mungu ndiye atakutetea kwenye mambo yako, ila wewe hausimami kujitetea. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo moja kwa moja ndani utashawishiwa kunyamaza. Bwana asifiwe. Au utashawishiwa kusaidia, na kusaidia huko hakutoleta madhara, kwa sababu kile kichane cha upole kiko ndani yako. Na hao watu wenye hali ya upole hawafanyaji maamuzi ya haraka. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, hawafanyi maamuzi kwa kukurupuka.
Hawafanyi maamuzi kwa miemko. Bwana asifiwe. Linaweza likawa ni jambo la kutatua, huyu mtu akalinyamazia na anapoliendea linatatulika, kwa sababu ametafakari kwanza. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie, akupe moyo wa upole, ili katika huo Bwana aweze kufanya makubwa kwako na aweze kukusaidia na aweze kukushindia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunaendelea mbele kwa habari ya kichane hichi cha upole. Naomba pia unisomee ile Mathayo 11 mstari wa 28 na wa 29. Tutajifunza jambo hapo.
Mathayo 11:28 hadi 29. Njooni kwangu. Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole, ni mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Biblia inamtambulisha Yesu kwamba naye ni mpole. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe na mimi tunajua ya kwamba Yesu ni mpole. Ana uwezo wa kustahimili mambo, ana uwezo wa kutatua mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia hapa inasema kwa habari za huyu mwanaume juu ya upole wake. Yesu atusaidie. Inasema juu ya upole wake. Sehemu inayozungumzia juu ya upole wake ni huu mstari wa 29. Nimeanzia mstari wa 28 kukuonyesha jinsi huyu mwanaume kitendo cha kuwaambia watu kwamba yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kabla ya kuwaambia hayo, kuna namna aliwaandaa na aliwaonyesha ni jinsi gani ili aje awaambie hizi habari. Bwana asifiwe. Huu mstari ni mstari mmoja mkubwa sana na unaeleza mambo makubwa mno yenye upana mkubwa mno juu ya mtu mwenye kichane hichi cha upole. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuwaambia mimi ni mpole, alitangaza, Bwana asifiwe, kwamba waje watu wote wenye shida, wenye matatizo mbalimbali na vitu kadha wa kadha, waje kwake. Alafu yeye baada ya kufika kwake anasema wajitie nira yake, yaani wajifungamanishe na yeye. Alafu mbele ndo anawaambia kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Si kuna kitu unakielewa? Maana yake ili kutangaza watu waje kwake wenye aina tofauti tofauti za matatizo, maana yake huyu mtu alikuwa anawaonyesha ni jinsi gani ana uwezo wa kukabiliana na mambo. Bwana asifiwe. Tunajifunza kichane cha upole, na huyu mwanaume anawaambia yeye ni mpole, lakini kabla ya kuwaambia yeye ni mpole, kwanza akawatangazia waje watu maelfu kwa mamia kwa namna zao. Bwana asifiwe. Yaani ni sawa na wewe leo usimame Useme waje watu wenye shida mbalimbali na mimi nitazitatua. Alafu ndani ya hao watu wanaokuja wenye shida mbalimbali umjui hata mmoja ya kwamba shida yake ni ipi. Alafu wao wakisha kuja kwako ndio watakueleza shida zao. Bwana asifiwe. Kila mtu ana namna yake ya kueleza, kila mtu ana namna yake ya kufikisha ujumbe. Hawa watu uliowatangazia kwa habari ya kuja kwako wanakuja kwa namna tofauti tofauti, na kila mmoja ana namna yake ya kueleza. Kuna wengine watakukera. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mwanaume anawaambia hivyo ya kwamba njooni kwangu nyote mnaosumbuliwa na kuelemewa na mizigo, alafu wakifika kwake watapata pumziko. Hebu vuta picha, huyu mtu alikuwa ni wa aina gani? Bwana asifiwe. Maana yake ni nini au anatufundisha nini? Kwa maana kwamba tunapokuwa na kichane hichi cha upole, tuna uwezo wa kuwafikia watu wa aina zote. Anayekuja kwa ghadhabu bado kwako anaweza akatulia na akakipata kile kinachostahili kupatikana. Bwana asifiwe. Kama ni kumsaidia, inawezekana kumsaidia ukiwa na kichane hichi cha upole. Bwana asifiwe. Unajua ni ukweli kabisa, tunaishi katika dunia yenye watu wa aina tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza akahitaji msaada kwako, lakini akaja vibaya. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza akakutukana, lakini anahitaji msaada kwako. Kama una kichane cha upole, huwezi kumsaidia. Sasa Yesu anatangaza kwa habari ya watu wa aina zote wanaosumbuliwa. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza akasema anasumbuliwa, kumbe hata hicho kitu anachosema anasumbuliwa sio kitu kinachopasa kuwa kinamsumbua, lakini amekuja kwako na anahitaji msaada, na jinsi anavyotaka kusaidiwa anataka anavyotaka yeye. Bwana akusaidie. Kichane hichi kiumbike kwako, kichane hichi kiumbike kwako baba, kichane hichi kiumbike kwako mama, kichane hichi kiumbike kwako kijana wa kike kwa wa kiume, ili kiweze kukusaidia kufikika au kufikiwa. Kuna watu wanaweza wakakuhitaji wewe uwe msaada kwao. Bwana atusaidie. Usiwe ni mraruaji, ila uwe ni mtengenezaji. Yesu hapa alitangaza kwa wote ili aweze kuwasaidia, ili aweze kufanyika msaada na sio kuharibu. Bwana atusaidie. Wewe na mimi tuweze kufanyika msaada kwa wengine kwa kuwa na kichane hichi cha upole. Bwana asifiwe. Kiumbike kwako, kiumbike kwangu. Mtu akihitaji kusaidika, akifika kwako aupate msaada, aione ile roho ya upole inayoweza kumsaidia, inayoweza kumtoa pale kwenye tatizo ikampeleka kwenye nafasi. Bwana asifiwe. Alitangaza mwanaume huyu ambaye alisema tujivike nira yake, tujitie nira yake ili tuweze kutembea. Bwana asifiwe. Kuungamana na Yesu ni kuzuri, maana ile roho ya upole itaumbika kwako, itaumbika kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kuyafanya yale ambayo yanapaswa kufanywa bila kuumiza mwingine au bila kumkwaza mwingine. Bwana asifiwe. Hamjaona kuna mtu anaweza kustahili kupatanishwa, labda kuna ugomvi umetokea, kuna mtu akisimama kupatanisha watu, yaani ndio amewamaliza. Bwana akusaidie wewe na mimi.
Tuwe na hichi kichane cha upole, tuweze kuwafikia watu wengine, tuweze kusababisha furaha kwa wale ambao wanalia machozi na hawajui watasaidika vipi. Yamkini Bwana amekuandaa wewe kwa ajili ya kumsaidia huyu. Usiwe sababu za kumkwamisha, bali uwe sababu za yeye kuona ukuu wa Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio Bwana anatufundisha kwa habari ya upole. Iweni na upole. Jeuri anashushwa. Ukiwa na roho ya jeuri unafanyaje? Tumesoma katika Zaburi ya 147 ya kwamba kuna kutegemezwa kwa huyu mtu mwenye roho ya upole. Kuna namna ambavyo anaweza akategemezwa na Mungu, lakini huyu mwenye jeuri, huyu ambaye anaweza akajiona yeye ni yeye, ana sababu za kusamehe, ana sababu za kusamehe, ana sababu za kufanya mambo ya wema kwa wengine, huyu mtu anaweza akashushwa, akawekwa kwenye nafasi ambayo sio ya kwake, sio Mungu amekusudia hiyo, ila yeye kwa sababu ya matendo yake, kwa sababu ya kukosa kichane hichi ndani, kushindwa kuyafanya yale makusudi ya Mungu na kunyenyekea, anaweza akafanyiwa vinginevyo. Bwana atusaidie. Haleluya. Tuendelee mbele kidogo, tafundisha kwa kifupi sana, tutaenda kufanya maombi na Bwana atusaidie kwa yale ambayo atanena nasi asubuhi ya leo. Ninaomba pia unisomee kile kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 5, na kuna jambo tutajifunza hapo. Kumbuka pointi yetu kwamba tunajifunza juu ya kichane hichi kinachoitwa upole.
Wafilipi 4 mstari wa 5. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwa habari ya upole wenu ujulikane na watu wote. Wewe watu wanakujuaje? Watu wanakufahamu vipi? Bwana asifiwe. Upole uumbike ndani yako, na hata watu wakutazamapo waone kabisa indicator inawaka kwamba huyu mtu ni mpole. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kufikika. Kuna watu wanataka kuja kuchuma hichi kichane kwako, basi wakione hata wakiwa mbali, wajue kabisa hakika pale naweza nikakipata. Wasiwe wakasema hapana, pale hapana, pale hapana. Hapa tuna aswa kwa habari ya huu upole ujulikane na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akusaidie. Bwana anisaidie. Roho ya upole iumbike ndani mwangu na iweze kuchumwa na wengine, na iweze kuonekana na wengine, waweze kuona hakika huyu mtu ni mpole, ninaweza kupata msaada wa kimungu, wa kibinadamu kawaida kwa huyu mtu, maana roho ya upole ii ndani yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuendelea mbele kidogo tena, some tena Methali 15:1.
Methali 15:1. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno Bali neno
Liumizalo huchochea ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza habari ya upole, kichana kinachohusiana na upole. Neno la Mungu hapa linasema jawabu la upole hugeuza hasira. Bwana asifiwe. Upole hugeuza hasira. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Bwana anisaidie. Roho ya upole iumbike kwangu. Roho ya upole iumbike kwangu. Roho ya upole iumbike kwako. Maana roho hii ya upole ina uwezo wa kubadilisha hasira. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo hii imekuwa ndani ya Kristo. Ndio maana aliwaita watu wa aina zote. Maana hata wenye hasira kwake walienda kwa ajili ya kupata jawabu la maswali yao, kwa ajili ya kutwaliwa mizigo. Lakini huyu Yesu alikuwa na roho ya nini? Ya upole. Maana yake roho hii ya upole ilikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutuliza hasira, wa kuweza kuondoa ghadhabu, wa kuweza kuondoa kila aina ya mambo yanayoweza kuharibu na kutengeneza. Hapa tunaambiwa kwa habari ya kwamba hii roho ya upole inaweza kuondoa nini? Hasira. Iumbike kwako, iumbike kwangu, ili panapoweza kukasirika, hii roho iweze kuishusha hiyo, iweze kuondolewa, hasira iondolewe na ibaki nini? Amani. Bwana asifiwe. Maana Biblia inatuambia hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Bwana atusaidie. Ukiwa na roho hii ya upole inaiondoa hiyo hasira. Bwana asifiwe. Ukiwa na roho hii ya upole inaiondoa hasira hata kwa mwingine. Bwana asifiwe. Inakusaidia kusafisha, inakusaidia kutengeneza ili mambo yakae sawa. Kinachotafutwa na hii roho ya upole ni shwari. Bwana asifiwe. Kinachotafutwa na hii roho ya upole ni usawa. Pale palipoleta machafuko, hii roho ya upole ikiingia inatengeneza sawa, inaweka mambo sawa. Hii roho iumbike kwako, iumbike kwangu. Haleluya! Ili iweze kusaidia, ili iweze kusababisha mambo kwenda sawa. Mafarakano mengi yanayoweza kutokea katikati ya wawili watatu, hii roho ya upole inakuwa imeondoka. Ndio maana yanaweza kupata nafasi, lakini roho ya upole ikiwepo, mafarakano hayawezi kupata nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana Biblia inatuambia mtu anapokosa tumrejeshe kwa nini? Kwa upole. Kumbe huu upole una uwezo wa kurejesha. Huu upole una uwezo wa kusababisha aliyepotea akarudi, kwa sababu upole umesimama kwenye nafasi yake. Bwana akusaidie, Bwana nisaidie. Roho ya upole iumbike ndani yako, roho ya upole iumbike ndani yako ili iweze kusaidia. Bwana asifiwe, ili iweze kurejesha yule aliyeumizwa. Maana hakuna aliyepotea ya kwamba aliumizwa na upole. Hakuna kitu cha jinsi hiyo. Upole unarejesha. Haleluya! Hiyo iumbike kwetu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iumbike kwako ili iweze kutusaidia kuweza kurejesha hata wale walioumizwa. Hii roho itumike kuwarejesha kwa upole.
Haleluya. Naomba nimalizie na ile Zaburi ya 25 ule mstari wa 9. Baada ya hapo tutaenda kufanya maombi kwa ajili ya kichane hichi kizuri ambacho Bwana anakitaka kwako asubuhi ya leo, kiumbike kwako na kwangu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Hebu nisomee hiyo Zaburi.
Zaburi ya 25 mstari wa 9. Wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asema wenye upole atawaongoza katika hukumu. Bwana akusaidie, Bwana anisaidie. Roho ya upole ina faida nyingi. Roho ya upole inaweza ikasababisha Bwana akakuongoza, maana unayo roho ya upole. Wenye kiburi tumeona kwenye maandiko yaliyopita ya kwamba wanashushwa. Haleluya, wanashushwa. Lakini wewe mwenye roho ya upole kuna kuongozwa na Bwana. Pale unapoweza kuelekea kwenye mashauri yanayoweza kukuhukumu wewe, Bwana atakuwa ndio njia yako. Bwana atakupeleka sawasawa na makusudi yake, ili aweze kukutetea kwa sababu unayo roho ya upole. Bwana asifiwe. Kwa sababu unayo roho ya upole. Hii roho ya upole ina uwezo wa kukufanya. Anaendelea kusema wenye upole atawafundisha njia yake. Pia roho ya upole inasababisha kufundishwa na Bwana, kwa sababu wewe una uwezo wa kunyenyekea na kujishusha. Sio mtu wa kujiinua, ni mtu mwenye kutafakari na kumsikiliza Mungu. Huyu Mungu atakufundisha. Haleluya. Asubuhi ya leo tumepata neema ya kulisikiliza neno hili ambalo Bwana amekusudia asubuhi ya leo aseme na wewe na mimi juu ya upole. Anayo makusudi, wala si kwa bahati mbaya neno hili kukusikizisha wewe asubuhi ya leo, ila anachokitaka kwako ni uwe na moyo wa upole ili uweze kufikika na yeye pia aweze kukufikia, ili aweze kukusaidia, ili aweze kukuweka pale penye nafasi, ili aweze kukutegemeza, ili aweze kukufundisha njia zake. Asubuhi ya leo Bwana ayatende haya kwako. Asubuhi ya leo Bwana ayatende haya kwangu, katika jina la Yesu. Nimefikia mwisho ya somo hili zuri, kichane cha upole. Bwana asifiwe. Ninaomba usimame kwa miguu yako, tukamwambie Mungu jambo.